Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, brothers and sisters, tunaitambulisha kwako brandi kubwa ya accessories zote za magari hapa town. Huyu hapa Pengo Auto.
Tunaendelea kupiga stori na wadau wa soka kutokea hapa Mbagala rangi tatu, na hapa tuko kwenye meza ya magazeti asubuhi mapema sana. Niko na mzee wangu hapa. Habari za asubuhi.
Salama.
Kwa majina ni nani?
Naitwa Brighton Kamara.
Naitwa?
Brighton Kamara.
Okay, ni mkazi wa Mbagala hapa.
Mkazi wa Kinondoni.
Okay. Okay, sawa. Unafuatilia michezo vizuri?
Nafuatilia Yanga.
Ni shabiki wa timu gani? Da Young Africans ambaye wana mwaliko kule Malawi.
Ndio.
Story ni kwamba Simba wanaenda pre-season Uturuki. Da Young Africans bado mpaka sasa hivi hajatangaza kwenda popote pale. Lakini leo wana mechi ya hisani Malawi kwa ajili ya uhuru wa Malawi, wamealikwa kule. Kuna mashabiki tunasikia wanaanza ile kuongea kwamba hiyo ndo pre-season ya Da Young Africans. Wewe ukisikia maneno kama hayo una lipi la kuambia?
Pre-season ni plani. Sababu mwaka jana hatujaenda kokote na tumechukua ubingwa. Waliokwenda wengine wameenda mara tatu mara nne, lakini wakaishia kutopata hata kombe. Kwa hiyo ni mipango ya timu, imepangaje, imeweka bajeti yake vipi? Kwa sababu unaweza ukaenda kule ukatumia matumizi mengi na usifaidike kama waliofanya hao watani zangu mwaka jana. Kwa hiyo hii hainipi shida. Hata tukikaa Kigamboni, hata tukienda Morogoro au iwe Mwanza ni sawa tu. Imradi mwalimu ameridhika kwamba hii ni sehemu nitakayoweka matilio yangu na wachezaji wakapokea.
Hivi kuna umuhimu gani wa timu kwenda pre-season nje ya nchi ya Tanzania? Kuna umuhimu wote?
Umuhimu unaweza ukawepo, lakini kwa mazingira kama yetu hasa hasa ligi ya Tanzania, kwa sababu wenzetu wanaenda pre-season kwa ajili ya kuweka matangazo, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya vitu vingine, kwa ajili ya kutafuta wanachama, kutafuta yani mashabiki walio wengi duniani. Lakini sisi hatujafikia hivyo viwango, hatuwezi kutoka kama tunaenda Misri kuuza jezi za Yanga au Simba. Kwa hiyo hata tukienda kule ni kutafuta tu utulivu. Utulivu uko sehemu yoyote. Hata hapa kuna sehemu ambazo ukienda zimetulia. Kuna sehemu ambazo kuna hoteli kubwa, ukienda huko Morogoro kwa ndani ndani zipo, ukienda Mwanza, Arusha, unaweza kusema bwana wacha niende kule kwa ile kule Manyara kule, nitafute sehemu ambayo kuna uwanja na utulivu, basi unafanya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo
Sasa hivi issue ambayo inaendelea ni tetesi za usajili, tukiona vilabu vinasajili. Azam tayari wameanza kusajili kwa fujo sana, wanatangaza wachezaji wao. Tumeona upande wa Young Africans pia Nickson Kibabage ametambulishwa juzi usiku. Jana Simba wamemtambulisha Essomba Onana. Tuanze kwa usajili wa Nickson Kibabage. Kwa upande wako umepokeaje kwa Young Africans pale?
yani unajua ule ni usajili mzuri. Kibabage anakuja kukutana na wana wenzake wakina Kibwana, wakina Msheli. Kwa hiyo unapokuwa na kundi ambalo limekuwa kwa pamoja, unakuwa unajenga uimara wa timu. Kila mtu anajua kwamba huyu mwenzangu anajua kucheza hivi, nikicheza hivi nitamnani. Alafu kila kitu kingine ni kuwapa motisha. Kwamba kama Kibwana asipojituma, anajua Kibabage tumekuwa wote, lakini lazima nijitume. Kwa hiyo ile kuongeza nguvu kati ya Kibwana na ushindani itakuwa ni nzuri, kwa sababu watakuwa kwanza wameongezeka, alafu watakuwa wamekuja kundi moja ambalo limetoka sehemu wanaojuana. Mfano Simba wakati anatoa wachezaji Azam wale wote wakina Kapombe walikuja wanajuana, wakaja kufanya vizuri wakiwa Simba. Kwa hiyo na hawa wataendelea kufanya vizuri.
Sawa sawa. Tunasikia magazeti kama hivi leo imeandika kazi imeanza, Yanga ya nasa Kiberenge atumia saa 5 kuipiga bao Simba. Yampa miaka miwili, yani Kiberenge amepewa miaka miwili. Unadhani huyu atakuwa mchezaji wa aina gani? Labda ni winga au ni mchezaji wa aina gani?
Kwa upande wa magazeti haya yanaandika tu. Anaweza kaandika leo kwamba Kiberenge, lakini akaja kesho akasiwe Kiberenge. Lakini vile vile hata hiyo kwamba wamempiga bao, hiyo ni kwa ajili ya kutafuta wateja. Sisi mashabiki tukisikia habari kama hii tunanunua gazeti. Hiyo ni yani sehemu ya hapa sasa hivi ni muda wa biashara. Viberenge wameshakuja wengi, wengine wakuonekana walisema ni viberenge lakini haikuwa hivyo. Wakina soa dogo.
Mpaka wameondoka. Kuna wengine hawakucheza hata mechi hii. Wakina nani yule naye alikuja Simba pale. Kwa hiyo unakuta ni kawaida. Haya ni magazeti.
Tunasikia tetesi kuhusiana na Ngoma. Yaani leo magazeti yanazungumzia wachezaji ambao wanasajiliwa, lakini mashabiki midomoni mwao bado story ni Ngoma Ngoma ambaye anakipiga pale Al Hilal. Simba yasemekana wanataka kumtangaza muda wowote mpaka hivi sasa. Yanga waliachana naye kutokana na majeruhi ambayo yamekuwa kimsumbua mara kwa mara. Unadhani hawa wachezaji ambao kwenye midomo ya mashabiki wengi wa Kitanzania ni sahihi kucheza kwenye ligi ya kwetu kutokana na kule kwao huwa wanaachwa? Sio kwamba timu zinaenda kuvunja mikataba na kuwachukua.
Unajua hao sio sahihi kucheza kwenye ligi yetu. Miaka iliyopita ilikuwa angalau sababu uwezo wa timu kununua wachezaji wa kiwango ilikuwa ni ngumu sana. Lakini sasa hivi kuna wafadhali, hatujafika kwenye kiwango kile kikubwa, lakini kuna wafadhali. Kwa hiyo wachezaji kama hawa wanaopigwa domo, ile ni kuwa promote tu. Lakini wanaweza wakaja hapa na wasifanye kitu chochote. Kuna watu wametafuta zaidi ya miaka mitatu. Kila mwaka anamwongea huyo, kila kwa mfano kama anavyosema Manzoki. Kuna waliomtangulia na wao walisema hivyo hivyo, lakini hawakufanya kitu, wakaondoka.
Umeziona jezi mpya za Young Africans?
Sijaziona.
Hujaziona? Basi ukipata nafasi mtandaoni huko utaziona vizuri sana. Tayari zimeshatoka za msimu wa 2023 2024. Kama klabu kutoa jezi mapema, wewe unaliongeleaje ukiwa ni mdau wa soka?
Ile inasaidia kwa sababu jezi zikichelewa, kwanza upatikanaji wake unakuwa ngumu. Alafu wanaobahatika kupata wanaongeza bei. Na kama ni shabiki na unajitahidi kadri ya uwezo wako kupata jezi, aidha unaweza kukuta unanunua gharama mara mbili. Kwa hiyo ikija mapema hamna shida, tunapongeza viongozi.
Leo kuna mechi Yanga dhidi ya Nyasa Big Bullets, mechi ya hisani, mechi ambayo inachagiza kwenye sherehe za uhuru ya nchini pale Malawi. Kama shabiki wa Yanga, taarifa ya timu yako kualikwa umeipokeaje hii?
Ile ni heshima. Unajua kama mtu akialikwa kwenye sherehe, akikualika anakuthamini. Yaani hauwezi ukamwalika mtu usiyemthamini. Ukiona mtu anaalikwa unajua kwamba anathaminika. Alafu pia ujue kwamba huyo ni bingwa kihistoria. Kwa hiyo tunashukuru waliotualika na tunamshukuru Mungu pia.
Simba wanasema wamealikana vibonde kwa vibonde wenyewe kwa sababu yeye kwenye klabu bingwa amempiga Nyasa Big Bullets ndani, yani nje ndani.
Kibonde amechukua nini? Kwa msimu mzima amechukua nini? Huyo ambaye sio Kibonde amechukua nini kwa msimu mzima? Yule kwao ndio bingwa na sisi ndio mabingwa huku. Kwa hiyo hawezi kaongea mtu ambaye hajachukua kitu kwamba huyu mimi sio Kibonde, hajachukua chochote, hata kikombe cha chai hajachukua. Sasa utamhitaji kwamba ni timu kubwa.
Okay. Sawa sawa. Neno lipi la mwisho la kuambia wadau wa soka ambao wanakutazama sasa hivi kuelekea dirisha hili kubwa la usajili, tukiona baadhi ya wachezaji wakisajiliwa kwenye vilabu vyetu vikubwa, lakini na vilabu vingine ambavyo vinacheza NBC?
Watu watulie, ligi itaanza, usajili utaonekana, hao magazeti wanaongea, ndio muda wao, tuache waongee. Watu watulie, timu izipange, lakini najua kwamba Yanga iko bora zaidi ya timu nyingine, itachukua ubingwa tena.
Ubora upi unaona kati kila mtu asajili? Wewe umetambulisha chuma kutokea hapa pa Bongo, ametambulisha chuma kikali. Yaani tunaweza kusema mtambo wa mabao.
Yaani sisi hata kabla hatujasajili tulikuwa bora, na maana kuingia mpaka finali. Kabla hatujasajili tulikuwa bora.
Nyakati zinabadilika mzee wangu.
Kabla hatujasajili tulikuwa bora. Kwa hiyo ni kuweka tu mbolea kidogo, mambo yakaendelea.
Nikushukuru sana.
Asante.
Ladies and gentlemen, brothers and sisters, tunaitambulisha kwako brandi kubwa ya accessories zote za magari hapa town. Huyu hapa Pengo Auto ni wauzaji wa mapambo ya magari aina zote kama vile carpet za magari aina yote. Wana design na kushonea seat cover za magari aina yote. Wanauza Android radio za magari pamoja na kufunga mziki wa magari aina yote, alarm za magari, rims na cover za kufunikia magari. Pengo Auto wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0678 308450 au 0623322865. Instagram @auto_pengo. Pengo Auto, miliki gari, vimba na sisi.